Kwa kutegemea kilimo ni asilimia 64 mpaka 65. Lakini nchi hii inategemea kilimo kama sehemu kuu ya ajira inatumia mbolea takribani tani 700,000 kwa mwaka, lakini zinazozalishwa nchini ni tani takribani 38,000. Kwa hiyo maana yake tani 600,000 karibu na 60,000 zinaagizwa kutoka nje kwa fedha za kigeni. Lakini nchi yetu ina maeneo na malighafi ya kutosha kuweza kuzalisha mbolea, sio kwa ajili ya matumizi yetu tu, pamoja na ziada. Badala ya kutumia fedha za kigeni kupeleka nje kununua kuleta mbolea, tungetumia mbolea kuleta fedha za kigeni. Lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi hili hawataki kuliona, na sisi ACT Wazalendo tunaamini kabisa hawataki kuliona kwa makusudi. Kuna mwekezaji mmoja kutoka Ufaransa akishirikiana na mwekezaji wa ndani walipanga kuanzisha kiwanda kule Kilwa cha kuzalisha mbolea tani 800 kwa siku. Ni kiwanda kikubwa cha aina yake ukanda huu wa Afrika. Hawataki kufufua mazungumzo hayo ambayo yalikwama katika serikali ya awamu ya tano. Mazungumzo hayo yalianzishwa utawala wa Kikwete awamu ya 4, lakini awamu ya tano wazo lile likafutwa ili tuagize mbolea kutoka nje. Sasa tunaiomba, tunaitaka serikali hii ya Mama Samia ianzishe mazungumzo hayo ili mbolea itoke ndani. Tunao uwezo wa kujitosheleza mbolea kama ilivyo sasa hivi, tuna uwezo wa kujitosheleza na chakula cha nafaka. Nyinyi ni Watanzania wenzetu, mnao uwezo wa hili kulieleza kwa mapana zaidi, kwa kina zaidi, ili serikali hii itoe pamba masikioni isikie. Sasa hivi tuna uhaba wa fedha za kigeni wa kujitakia, kwa sababu kiasi kikubwa cha fedha tunaagiza bidhaa. Haya, kilimo hicho hicho, asilimia karibu 100 ya vifaa vya kilimo vinatoka nje ya nchi. Niambieni kati yenu wapi ambapo unatengenezwa jembe la kulimia mkulima? Wapi unatengeneza upanga au slasher katika nchi hii kwa ajili ya matumizi? Kwa hiyo majembe asilimia 100, mapanga asilimia 100, reki asilimia 100, ukiondoa hizi ambazo zinatengenezwa na SIDO, zinatoka nje ya nchi, hata majembe. Jambo la pili katika uchambuzi wetu ni kushuka kwa bei ya mazao ya wakulima nchini. Ndugu wanahabari, kukosekana kwa mfumo wa kodi unaoeleweka na usiotetereka katika kuisimamia sekta ya kilimo inarudisha nyuma maendeleo ya kulima, kilio cha kuporomoka kwa bei za mazao, wakulima kutoona tija ya jasho lao, na kutokana na serikali kutoweka mkazo wa kuipuuza na kuipuuza sekta ya kilimo. Ndugu zangu, sekta hii ya kilimo kwa upana wake hatukutarajia tuone ni sekta ambayo haina mihimili ya legal framework. Sekta ya gesi ina sheria mama inayosimamia gesi. Sekta madini ina sheria mama inayosimamia madini. Na ajira ya sekta hizo mbili hazifiki hata nusu ya ajira ambayo inatolewa na sekta ya kilimo. Lakini sekta ya kilimo ambayo ndio kubwa tegemezi haina legal framework isipokuwa ina sheria ya mazao tu. Sasa matokeo yake, kila mtu mwenye nia mbaya kwa wakulima ni rahisi sana kuingia kwenye sekta hii na kuwanyonya wakulima. Kuna kitu kinaitwa stakabadhi ya mazao ghalani, lakini wakati huo huo serikali miaka ya nyuma iliwahi kutoa waraka kwamba kodi tozo za mazao ya kilimo iwe kati ya asilimia 3 mpaka 5 ya bei ghafi. Leo ukichukua zao la korosho, kodi zake na tozo ukijumlisha za serikali kuu pamoja na halmashauri Ni zaidi ya asilimia 100, zaidi ya asilimia 55. Kwa hiyo mkulima anakuja kupata asilimia 45 tu katika mnyororo wa thamani. Na hiyo yote ni kwa sababu hakuna sheria inayesimamia tasnia hii ya kilimo. Kwa hiyo nitatoa mfano. Chukua bei ya korosho. Bei ya korosho imeshuka kutoka shilingi 3810 mwaka 2017-18 hadi shilingi 1810 mwaka 2020-23. Na hii ni kama bei ya awali, lakini bei ya mnada ya mwisho korosho zimeuzwa mpaka shilingi 1600 mnadani. Na hii ni bei ya kwenye mnada. Fedha ambazo wanapokea mkulima ni kati ya shilingi 1300 mpaka 1500 kutokana na makato mbalimbali. Sasa bei hii inamfanya mkulima anyongee. Na ndio maana hata taarifa CAG imethibitisha kwamba baadhi ya mazao yameshuka kiwango cha kupelekwa nje ya nchi na kuchangia pato la taifa. Korosho imeshuka, pamba imeshuka, chai imeshuka pamoja na tumbaku. Kwa kushuka bei ya mazao haya ya biashara kumechangiwa kwa sehemu kubwa kutokana na uzembe wa bodi za mazao kwa kutozingatia gharama za uzalishaji, masoko na ushiriki wa wakulima wakati wa kupanga bei za mazao. Kwa sababu wao wanafanya mambo yao wanavyotaka. Yaani mkurugenzi wa bodi akifika pale, yeye ndio anakuwa ndio dictionary. Lakini kama ingekuwepo sheria ya kilimo inayesimamia tasnia hii, yeye angefuata miongozo ya sheria. Kwa hiyo inakuwa ni vurugu mechi tu katika tasnia ya kilimo. CAG ameonyesha kuwa mapitio ya mipango mbalimbali ya bodi za mazao ilionyesha kuwa bodi za mazao hazikuwa na miongozo au mifumo ya kupanga bei elekezi za mazao ya biashara. Njia inayotumika ni bodi ya mazao wakati wa kupanga bei haifanyi kazi vizuri kwa sababu haitokani na mikakati au miongozo uliowekwa. Na miongozo itawekwa kwenye sheria, legal framework. Kwa hiyo anajifanyia kila mmoja kwa namna anavyoona inafaa. Zaidi ya hayo, CAG ameonyesha kuwa bodi za mazao hazikuwa na utaratibu wa kisasa wa kupata bei elekezi. Swala la bei elekezi limeachwa kabisa. Kwa hiyo wanunuzi wakienda kwenye minada, bei wanajipangia wao wenyewe. Lakini siku za nyuma kulikuwa na bei elekezi. Korosho bwana, wanunuzi mkifika bei ya kuanzia shilingi 2000, kutoka hapo pandeni mnavyotaka. Lakini sasa hivi hilo halipo. Kila mmoja anakwenda anavyotaka. Matokeo yake kunakuwa na collision. Wanunuzi wanakutana, wanaambizana, bwana, safari wewe tunaenda kununua korosho za Tandahimba zote. Bei tufanye tuweke ngapi? 1400, 1500. Kwa hiyo yule aliyekusudia kama anunua anaongeza shilingi 25 au 20. Anachukua korosho zote. Lakini kama ingekuwa ipo bei elekezi kwamba anzieni hata minada ya samaki tunapokwenda feri, si kuna bei elekezi shilingi 50. Kwa hiyo watu wanapanda kutokea 50. Lakini kwenye mazao haya hakuna. Waandishi, mtusaidie kupaza sauti. Kama nilivyoeleza vile vile kuna utitiri wa kodi. Zao la korosho, kodi ambayo inakatwa juu kwa juu ambayo hata mkulima haijui, kwa kila kilo moja ya korosho ni shilingi 1293. Hizi ni tozo ambazo zinatozwa serikali kuu kupitia kwa makampuni yanayonunua korosho. Sasa kiuchumi, kibiashara, nyinyi mnajua kwamba kodi hii inatozwa kabla hajanunua korosho. Yeye anachukulia kwamba tozo hii na kodi hizi ni sehemu ya gharama za manunuzi. Kwa hiyo kama alipanga kununua korosho shilingi 3000, Anatoa kwanza shilingi 1293, kinachobaki ndio atakachopeleka sokoni. Zinaelewana? Sasa hizi ni tozo za serikali, serikali kuu. Akifika halmashauri, mkulima huyu akishauza korosho, tozo zake zinafikia shilingi 311. Kwa hiyo kama bei iliyotozwa kule kwenye mnada ni shilingi 1800, unatoa shilingi 311. Kinachobaki ndio anachopata mkulima. Sasa kama anachopata mkulima ni shilingi 1500, tujumulishe 1293 jumulisha 311, unapata shilingi 1600. Kwa hiyo mkulima anachokipata ni kidogo kuliko kinachochukuliwa na serikali na vyombo vyake. Tunaelewana? Alafu mbaya zaidi, tozo hizi zote zinakuwa prorated, sio kwa kuzingatia bei ya korosho. Wao wanachukua tayari wameshaweka earmark kwamba kila kilo moja mkurugenzi atapata shilingi 60 kwa kilo. Bei ipande, bei ishuke, mkurugenzi atachukua shilingi 60 kwa kilo kwa ajili ya maendeleo yake. Na bei ipande ishuke, mkurugenzi atachukua shilingi 30 kila kilo ya korosho kwa ajili ya kuchangia elimu. Maana yake mkurugenzi atachukua shilingi 90. Bei hata kama itakuwa shilingi 500. Lakini kama ingekuwa wanachukua kwa percentage, serikali na hakika kabisa wangekuwa wamefanya jitihada, kwa sababu bei ikishuka na wao maokoto yao yatashuka. Lakini sasa maokoto ya serikali hayashuki hata kama bei imeshuka. Waandishi wa habari, sijui kama naeleweka. Kwa hiyo tunachokiomba serikali ijaribu kuangalia proration hii inayofanywa ifanywe kwa percentage, ili kama bei inapanda serikali ineemeke na mkulima aneemeke. Ikishuka kilio kiwe kwa upande wote, revenue ya serikali na vyombo vyake pamoja na mkulima.